Ile kanuni ya kimungu. Sihitaji mimi kuhubiriwa injili nyingine ndio niokoke. Ndiyo tayari mimi nimekosa. Sihitaji kwenda kuambiwa kwamba nimekosea, tayari nimekosa mbele za Mungu. Kwa sababu Yesu Kristo alitafsiri lile kusudi la yeye kuja duniani lilikuwa limebeba nini. Na hiyo tafsiri ndiyo ambayo inatutaka sisi tuiishi. Ndio akasema amri kubwa, amri kuu kuliko zote ninawapatia ni hii. Sasa hiyo imefunika yote. Nilishafundisha sana kuhusu imefunika amri zote. Kwa sababu gani? Nikimpenda ndugu yangu sitamwibia. Nilishafundisha hivi. Nikimpenda ndugu yangu sitamsema. Haya, huku ndani yetu sisi tuliookoka, mbona twasemana? Kuna mtu angalia mimi nasema nini? Taenda mbinguni mimi kwa kusema watu? Si Biblia imeshanikataa kabisa. Nahitaji mtu aje akanihubirie injili nyingine? Si Biblia imenihubiria ikaniambia. Ukiangalia mahali kumejaa masengenyo na maneno yasiyofaa ni huku ndani ya makanisa yetu, ambapo ndio hapo hapo tunaambiwa mwajua kutenda mema nyinyi mliookoka, lakini hamfanyi. Tunahesabiwa nini? Dhambi. Dhambi. Sasa hiyo dhambi moja ndio inaenda kuzaa dhambi nyingine na nyingine na nyingine. Wakati watu wanashangaa huyu aliangukaje, huyu sijui ilikuwaje, kuna mahali alianzia. Kwa hiyo kile ambacho nilichoagizwa kufanya, neno limeniagiza nini? Biblia imeniagiza. Huku ndani kumejaa maagizo yetu. Biblia imeniagiza nini wakati mimi sifanyi? Hata kabla hujaandika ninaofundisha, Biblia yako unaosoma inakuagiza nini? Hata ndio uandike haya ninaofundisha ndio ukatendee kazi. Yale unaosoma kwenye Biblia yanasema nini? Mbona tufanye? Hilo ndio kanisa tunalosema kwamba tunaenda mbinguni. Lakini leo nasema mbinguni ni mbali. Hatuendi. Hatuendi. Kuna kazi lazima ifanyike kwetu. Kuna kazi ambayo lazima ifanyike hata ndipo tuweze kuingia katika hatua hizo za kuweza kufika. Nikifanya na nisipofanya kikamilifu. Sasa ndio tunazungumza habari ya robot. Robot yeye ameshatengenezwa, ana ufahamu wa kuelewa anatakiwa kufanya nini. Na ikifika wakati wa kufanya, anafanya with accuracy. Anafanya vizuri, anafanya kwa ukamilifu, anafanya kwa utimilifu wote kama alivyotakiwa kufanya ama alivyokusudiwa kufanya. Lakini mwanadamu hawezi kufanya. Tena mtu aliyeokoka, achana na hao huko ambao hawajaokoka. Mwanadamu aliyeokoka hawezi. Hatuwezi. Hatuwezi. Tunakwama, tunashinda. Tulishasoma hata kule darasani tumejifunza kuhusiana na utii kwamba ni nini. Nini nitakiwa kufanya, wapi nitakiwa kufanya, lini nitakiwa kufanya, jinsi gani nitakiwa kufanya. Nikatoa mifano ya watumishi wa Mungu kwenye Biblia walifeli kwenye jinsi gani. Ni neema ya Mungu ndio iliwainua tena kuendelea. Lakini karibu wote walifeli kwenye jinsi gani kufanya. Tukaangalia tukaona kwamba aliyefaulu kwenye jinsi gani ni Yesu tu, ambaye alikuwa ni mwanadamu. Alifanya jinsi alivyotakiwa kufanya, wengine wakawa wamefeli, na ndio tunaendelea kufeli mpaka sasa hivi. Lakini hili ni jambo la msingi na la muhimu. Usiangalie tu natakiwa kufanya hivi. Wakati nafikiri wale wako darasani, wakati nikifundisha hilo somo, kulikuwa bado hamjakuwa kuelewa. Sasa nakurudisha huko uanze kuelewa. Chochote unachotakiwa kufanya, tafuta jinsi gani unatakiwa kufanya. Hapo ndio utafaulu kufanya. Usipoweza kutafuta hiko, ndio kikawa hapo mbele yako. Nakwambia humalizi round. Shetani huwa anakujaga na kona kwenye eneo hili. Mahali atasema si ushafika? Si ushaenda, ushafika? Si uko hapo? Sawa, kuwa hapo. Wakati si unajua saa za ibada? Si unajua nini unatakiwa kufanya? Sawa, unajua. Nini unatakiwa kufanya? Si unajua? Najua unajua.
Mahali pa jinsi ya kufanya hapo shetani anakamata mpaka sasa, mpaka leo hii, jinsi ya kufanya. Kwa sababu kwenye jinsi ya kufanya ndio kumebeba gharama. Gharama ambayo inatakiwa mimi kuilipa ndio niweze kufanya kama inavyotakiwa. Bila mimi sasa kukubali kuilipa hiyo gharama katika ukamilifu wake, siwezi kufanya jambo hilo katika ukamilifu wake. Sitaweza. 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 Na kwa kushindwa kwangu kufanya katika huo utimilifu wake, ndio inaonyesha ama ndio dalili zenyewe za kuonyesha kwamba kuna upungufu, kuna tatizo, kuna udhaifu, kuna upungufu, kuna tatizo, kuna udhaifu. Ndio maana nikatoa mfano wa robot kwamba akionekana na yule aliyemtengeneza, huyo ni mtu. Kama jinsi mimi nikionekana na yule aliyenitengeneza ambaye ni muumba wangu. Sasa hiyo mwanadamu hajaelewa kama mimi nimefanya makosa. So mwanadamu amemwona Nehemia hapa akiimbisha, lakini mwenye Nehemia ndio anajua Nehemia alivyofanya, kama amefanya sahihi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Nyinyi natoa mfano. Nyinyi mtatoka mtasema Nehemia leo ametuongoza vizuri, leo mtumishi leo amehubiri. Mwenye mimi ndio anajua, aliyenitengeneza mimi ndio anajua kabisa kwamba hapo umeharibu, hapo hujafanya sawa. Sababu hicho ni kile kipengele ambacho hakionekani kwenye mfumo wa kibinadamu kwa sababu iko ndani ya system, iko ndani yangu. Kama vile nilivyosema, yule robot anafunguliwa hapo, mwenye aliyemtengeneza ndo anajua, anashika pale, anafanya hivi, anafanya hivi, anaunganisha, anarekebisha, anafunga. Nyinyi mtauona mkono, nyinyi mtaona mdomo wa Nehemia unaimba, nyinyi mtaona mdomo wangu unahubiri, mtasikia maneno nayasema, lakini system yangu ya ndani imekaaje? Imekaaje? Sasa ninapofanya vibaya, ndipo yeye sasa mwenye mimi ama yeye mwenye sisi, ndio ile tumeimba, hulituma neno lake liponye, heni Bwana ponyaji. Ndio huja na neno lake sasa. Atakuja kwamba ni mjumbe amemtuma, atakuja kwamba umesoma wewe, atakuja kwamba ni mahubiri kama sasa, atakuja kama anasema na wewe kwa ndani, kwa vyovyote, yeye hana mipaka. Lakini hapo pia itategemea naelewa nini. Kwanza, je, naelewa kwamba nilikosea? Je, nina ufahamu gani kuhusiana na hayo nitakayokuwa nayaona, hata niweke alama ya ulizo, kuna mahali nimekosea. Kwa nini hivi? Ama mimi nitachukua lile neno niseme hili neno ni la watu, sasa nakuja simama nalo madhabahuni kuwapelekea watu, kumbe lilikuwa la kwangu, mimi nimekosea mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye mimi ndiyo atakaye simama na kuondoa ile hitilafu kupitia. Ndio maana kila neno linalotoka mimi huwa nachukua ni la kwangu. Mimi hata sijui nani anahubiri. Ahubiri Nehemia, mimi najua neno la kwangu. Sijui ahubiri Debora, najua neno la kwangu. Wala sichaguaji. Sababu najua anayesema na mimi sio Nehemia. Anayesema na mimi ni Mungu mwenye mimi. Ndio ananiona kule ndani. Kwa mahali popote ambapo ameona kuna hitilafu, anakuja na neno lake, anasema na mimi. Yeye angalia anakuja na mtu mrefu, angalia anakuja na mtu mfupi, angalia anakuja na mtu mnene, angalia anakuja na mtu gani. Yeye anajua anakuja kusema yeye kama yeye. Kwa hiyo ni nani huyo? Ndio huyo atakayesema. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo wanafanya vizuri au marobot, kiasi ambacho hata katika ile hali yao ya utendaji inakuwa haina tashwishi yoyote wakati wa utendaji. Nimewaona wanapika jikoni, wanachukua vitu sijui na makorokoro hayo ya spices za kuchanganya, wanachanganya, akili yake inafanya kazi. Lakini mwanadamu atapika, ataweka chumvi nyingi. Kuna mtu anaelewa, mimi natoa mifano. Ataweka mafuta mengi, ataweka kitu, yaani in one way, kwa namna moja ama nyingine kuna mahali atafanya makosa. Hizo ni hitilafu. Hizo ni nini? Ni hitilafu.
zinazoonyesha kutokuwa makini. Na kama siwezi kuwa makini hapa duniani, kwa haya ya hapa duniani, ule mlango unatakiwa umakini zaidi, mlango la mbinguni inatakiwa umakini wa ziada ndio mtu kuweza kupenya pale. Sasa kama kwa haya ya kawaida tu mimi sina umakini nayo, jamani, pale mlangoni ni ngumu kupita kwenye ile lango. Kwa sababu haya ya kawaida yanayoonekana kwa macho ya damu na nyama, bado sina uwezo wa kuona kwamba hapa pamekaa vibaya, hapa pameharibika, ama kimeharibika. Je, na yale yasiyoonekana? Je, na yale yasiyoonekana? Mwanadamu sistimu yake ya utendaji kazi iko ndani. Ndio maana tunasema hata badiliko lazima lianzie ndani. System ya utendaji wa mwanadamu iko ndani na badiliko lazima lianzie ndani. System yangu iko ndani na badiliko lazima lianzie ndani. Nisipokuwa sawa ndani, sitaweza kutazama vizuri kwa macho yangu. Yaani sitaona kama jinsi nilikusudiwa kuona na Mungu. Mimi sizungumza habari ya kuona mapepo. Nazungumza habari ya kuona, kutazama. Kutazama vitu na kuviona vitu kwa mtazamo wa kimungu. Sio kwa mtazamo wangu mimi Helena. Kuona vitu na kuamua vitu ama kubeba vitu kwa mtazamo wa kimungu. Ninapoona vitu na kuviamua kwa mtazamo wa kimungu, hapo ndipo nafanya kilichotakiwa kufanyika, kwa sababu majibu yatakayotokana na hayo yatakuwa ni majibu chanya, majibu sahihi. Hata kama yataonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwamba ni mabaya, haijalishi wanadamu wanaona nini. Kinachojalisha yeye anaona nini katika hicho kinachofanyika. Kwa hiyo kama ndani yangu hakuko sawa, siwezi kutazama vizuri, yani siwezi kuona vizuri kwa maana kwa jinsi ya Mungu. Kama ndani yangu ni kubovu, hata nikifanya nini siwezi kufanya vyema. Na hii ndio tunaona sasa maisha yetu sisi tuliookoka, haya ya varuvaru na leo hiki, kesho hivi hivi hivi, leo pressure hii, kesho hivi. Hizi ni dalili mbaya kwa kanisa kulingana na wakati tulionao. Si dalili nzuri, si dalili nzuri, kwa sababu hizi dalili zinazoonekana kwa nje ni dalili za ubovu ulioko ndani kwenye system ya mtu. Kama ndani hakuna ubovu, nje kutaonekana, lakini ndani kukisha kuwa kubovu, jamani, nje kunakuwa kubaya, kugumu, kwa sababu hakuna jinsi kwamba ndani kutakuwa kuko vibaya, kuko salama, yani kuko sawa na Mungu, alafu nje nikaona vibaya. Tuseme labda sijui nikaona kwa macho ya shetani, nitumie tu lugha hiyo, nikatazama kwa macho ya shetani ama nikatenda matendo ya shetani. Sasa kama system ndani yangu imekaa vizuri, ina maana viunganishi vyote, mishipa ambayo tunasema ni zile nyaya, kama vile tumesema kwa maroboti, viunganishi vyote vinakuwa vimeunganika kwenye ubongo wangu, na ubongo ndio system inayoendesha mtu. Tunasikia huyu ubongo wake bwana uko vizuri sana. Kitu gani kinafanya mtu anasema ubongo wake uko vizuri? Yanayoonekana kwa nje yanabebwa na kule ndani, lakini nje ni pangala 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 pangala. Unajua kabisa huku ndani kuna shida. Huyu mtu huku ndani kuna shida. Kwa wale wanaojua, hasa wanaotembea mtembeo wa rohoni, wanajua kwamba huku ndani huyu mtu yuko varuvaru huku ndani.
Inajulikana. Wengine kwa nje haiwezi kuonekana kwa sababu vitu vingi vya watu wengine huwa vinajificha kwa ndani, havionekani kwa nje, ila kuna wakati vinakuja kuonekana. Ubongo unaniendesha mimi kwa maana kwamba nikiona kitu kwa macho, nilitoa mfano juzi ile wa Nehemia kutaka mimi na nini, nikiona kitu kwa macho ya damu na nyama, mimi siwezi kutafsiri, sina jinsi ya kutafsiri kile nilichokiona. Ubongo ndio unafanya hiyo kazi, na ubongo unapotafsiri kile kitu ndio unanipa mimi taarifa juu ya hicho kitu. Kwa mfano, nitoe mfano, hichi kikapu sio cha kwangu, mimi nimekiona na kitazama, ni kitu gani kinaniambia mimi kwamba hiki sio cha kwangu? Yaani mimi napataje ufahamu? Najuaje kitu kiko hapo, labda kiko ndani ya nyumba yangu tuseme, alafu ni kitu gani kinanipa mimi kutambua kwamba hiki kitu sio cha kwangu? Ni ile connection ambayo inayotenda kazi ndani yangu sasa ndio inakuja kutokea kwenye macho haya. Macho yanapokea taarifa ya kwamba unakiona, alafu akili inazungumza hicho sio cha kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ubongo unapotoa taarifa ya kwamba hiki sio cha kwako, usichukue, ina maana na mkono nao unapokea taarifa hiyo. Ni system inafanya kazi tokea ndani, tokea ndani. Ndio maana kukileta itilafu huku ndani, unaona mtu ana paralyze. Unasikia mtu amekatika, unasikia mishipa ya fahamu imepasuka, sijui mshipa wa nini umepasuka, mtu huyu amepata stroke, hawezi kujigeuza. Ni kitu gani? Anabaki yuko tu hivyo kama mzoga fulani. System imekoma, imecollapse, haiwezi kufanya kazi. Sasa ndivyo ilivyo, hiyo ni ya mwilini sasa, lakini ndivyo ilivyo na system ya rohoni, na ambayo system yangu ya rohoni inafanya kazi pamoja na system ya mwilini, kwa sababu ili mimi niweze kuishi kama nilivyokusudiwa kuishi, manake nahusika na vitu vya mwilini, lakini natakiwa kuendeshwa na mambo ya rohoni, ili sasa nisije nikahesabika kuwa fungu lengine kwa sababu ya jinsi ambavyo nimefanya. Kwa sababu ubongo, mimi nimetazama hii mixer nikaona, na ubongo unaniambia mixer sio yako, ubongo unaniambia mixer ni ya kwako, ama unaniambia hii sio ya kwako. Inaponiambia hii ni ya kwako, ama nitoe mfano kama inaniambia sio ya kwako, kiniambia hii sio ya kwako, kwa sababu mtu ambaye ni mwenda wazimu ambaye zimefyetuka ndani, hata kitu chake mwenyewe unaweza yaani kwa mfano akabeba mixer akaipasua chini, maanake hakuna mawasiliano ya kumpa yeye kujua kwanza thamani yake na hichi kitu ni nini na ni cha nani na kazi yake ni nini. Kwa hiyo hicho anatazama na macho, lakini hakuna mawasiliano ndani yake. Kwa maana yake ndio hiyo unaona mtu anaweza akafanya kitu chochote chochote, nasikia mtu ana wazimu, kwa sababu kuna system ambayo haifanyi kazi sawa sawa ndani yake. Sasa mimi bongo ananiambia kwamba hii mixer si ya kwako, usichukue. Immediately ikisema kwamba sio ya kwako, mimi nimeitazama kwa macho. Mawasiliano hayo ya mishipa ya ufahamu kwenye macho ya kuona yana connect, najua hii mixer sio ya kwangu, na mikono inapokea taarifa kwamba usichukue, si yako, kwa hiyo siwezi kuchukua. Hii ni dalili ya kuonyesha system yangu ya ndani iko sawa, lakini naambiwa hii mixer sio yako, lakini waweza kuichukua. Yaani mkono unapokea kwamba naweza kuchukua, ufahamu unapokea si ya kwangu, macho yamepokea sio ya kwangu. Sasa hii inaonyesha nini? Inaonyesha system ya ndani ina shida. Kuna mahali hapajakaa vizuri, kuna hitilafu kule ndani. Huyu alafu sasa mimi mkono wangu naenda unachukua, ikienda kuchukua naingia kwenye fungu, yaani mbele za Mungu. Sasa tunaingia rohoni tena, mbele za Mungu nahesabika kuwa mwenye hatia.
Hatia imetokana na nini? Mkono ulienda ukachukua kitu ambacho sio cha kwangu. Mkono ulipokea taarifa kutoka wapi? Alafu na mimi nahesabiwa sasa kosa wapi? Umeona hiyo sasa? Hakuna mtu ameniona nikichukua ndio mseme nitapelekwa mahakamani, ndio nimeiba hivyo. Ila mbele za Mungu nahesabiwa hatia isiyoweza kufutika. Sasa hiyo inaandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tendo limefanyika katika ulimwengu wa damu na nyama, hiyo haifutiki, itafutika kupitia kuungama, ndio inafuta. Haya, kwa hiyo mimi nahesabika mimi ni mwivi mbele za Mungu, hata nikatembeaje, hata nikafanyaje, hata nikafanya nini, mwivi, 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 mwivi. Paka na ile kwamba mwivi mwivi, mashambulizi yatakuwa yananifuata, mashambulizi yananifuata. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja kule Kenya, rafiki yangu, akawa ananiambia, tuna kaka mtumishi wa Mungu kwa tunamwamini kanisani, yeye ndiye tulikuwa tunamkabidhi fungu la 10, yani zile sio maripoti nini na mafungu ya 10 apeleke makao makuu yetu. Kumbe alikuwa akifika njiani anachomoa, anafunga bahasha na sisi hatujui, lakini ilifika wakati yule anayehesabia watu sasa alimpiga na stroke, ndio aliungama sasa, lakini hakuishi, alikufa. Unaona hiyo sasa? Sasa hivi ni vitu ambavyo mimi niliyeokoka natakiwa nifahamu. Sasa nikifahamu, ndio sasa Biblia inavyosema ajuaye kutenda wema sipotenda kwake ni dhambi. Nitajua kwamba mimi niliokoka natakiwa kufanya nini, natakiwa kuishi vipi, natakiwa kitu gani, natakiwa kitu gani. Si nitajua kwa sababu system yangu inafanya kazi vizuri kule ndani. Lakini system kama haifanyi kule ndani vizuri, kutakuwepo na mzunguko wa namna fulani, sio ya kwako, chukua. Utachukua. Lakini ukishachukua tayari unaingia kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama huyu sio mke wako, usifanye naye ngono, sio wa kwako. Ama huyu sio wa kwako, lakini unaweza kufanya naye ngono. Haya, unaenda ile tu unaweza kufanya naye ngono, mwili unaamka, tamaa inaamka. Tamaa ikishaamka, kinywa kina operate, kinachukua nafasi yake, kinaenda kama ni kutongoza. Kama ni mwanamke anakubali kule kutongozwa, anajibu ndio, anakubali. System yake inafanya kazi sasa ndani kulingana na kile kinachoendesha. Haya, wanaishia huko wanakoishia. Mbele za Mungu nitahesabika nani sasa? Mzinifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini je, leo sio watu wanafanya haya alafu kisha wanafikiri ni kawaida? Nani anawaambia kwamba ni kawaida? System ya ndani ndio nawaambia watu hivi. Tena na wafariji kabisa kwamba haina shida na mambo mengine wanaambiwa. Sasa mimi katika maisha yangu mimi, kama system yangu ndani itakuwa iko sawa, ufahamu wangu haujatekwa, moyo wangu unakuwa wazi mbele za Mungu na unakaa katika namna ya kupokea kile kinachotoka kwake na kwa namna nzuri ya utendaji. Nimeandika hivi: kama system yangu ya ndani iko sawa, ufahamu wangu haujatekwa, moyo usinyaa, yaani ninapoona kitu ambacho sio cha kwangu, kwamba moyo hautainuka, mwili hautaingia kwenye matamanio, kwa maana tamaa ya mwili haitakuwepo, whether ni kitu, ni mtu ama ni nini, tamaa ya mwili haitakuwepo. Anasema usinyaa, mtu amwonapo mtu ambaye si mume ama mke wake, na macho ya mwili hayafunguki. Kwa manake yale macho, nilishafundisha kuhusu lens ya mwilini. Hayo macho ya mwilini, kama huku ndani system yangu imekaa vizuri, lens ya shetani huwa haikaaje hapa kwenye macho yangu. Kwa hiyo hata ukiona mtu tamaa inakuwa haipo, unless labda mume wako. Lakini mtu ambaye sio mume wako ama sio hicho kitu sio cha kwako, ndio kile ambacho nimetoa misa sio ya kwangu. Unaona hata hufikirii kwamba unaweza kuchukua, kwa sababu system ya ndani ndio imekaa vizuri. Kwa hiyo macho yale ambayo ndio watu wanatazama nayo, ambayo ndio macho hayo ambayo Hawa baada ya kumsikiliza shetani alitazama nayo ule mti wa mema na mabaya, hata akasema mti huu wafaa kwa chakula. Lens ndio ilikuwa inafanya kazi pale, sio ile lens alikuwa anaona. Mti huu alikuwa nao kila siku pale, lakini kwa nini siku hiyo aliona kwamba unafaa kwa chakula?
Sababu system ya ndani ilikuwa imeshageuzwa na shetani. Na kwa sababu ilikuwa ishageuzwa, sasa ilikuwa haiwezi tena kufunction kama jinsi ambavyo ilitakiwa kufanya kazi. Tayari ilishaingia hitilafu. Kwa hiyo ndani yangu mimi mwili wangu unakuwa haufunguki. Lakini kama